Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wakafa wassalatu wassalam ala nabii Mustafa wa ala alihi wasahbihi ulil fadli wal wafa. Hakuna kitu kibaya ambao kwamba kinavunja society kama fitna. Na fitna kuna sampuli mbili, kuna zile interior na exterior, yani fitnatu dakhilia wal kharijia, vita vya nje ambavyo ni vya kidiplomasia na vita vya ndani kwa ndani ambao ni civil war. Basi afadhali zile vita vya nje kuliko vita vya ndani. Na tutashuhudia namna gani ulimwengu na majirani madhara ya kuwa na vita vya wenyewe kwa wenyewe. Na hakuna silaha mbaya ambayo inatia fitina kama silaha ya ulimi. Haya yote yalisababishwa na fitna na ulimi mbaya ambao ulikwenda kusambaratisha mpaka khilafa ya Imam Ali karamallahu wajhahu. Lao si msingi huu ambao kwamba umepandwa na shina hili, Sayyidina Ali asingempata, kwa sababu wale wale makhawarij ambao walikwenda kusababisha mauaji ya Sayyidina Uthman ni wale wale ambao walikwenda kusababisha mauaji ya Imam Ali karamallahu wajhahu. Ulimi ndio una play role, yalabu dawran kabira fil mujtama, ambao utalishinda upanga, ambao ukafanya wa ile fitna ndio maskani yake na moto ukawa unawaka. Na fitna hii haikusambazwa Madina, fitna hii ilisambazwa katika miji mbalimbali ambao kwamba Waislamu walitawala, na waliokuja kushiriki katika mauaji ni watu kutoka Misri na kutoka Iraq. Wala asije mtu akakwambia kama anavyozungumza baadhi ya madhehebu, wanasema kwamba Sayyidina Uthmani aliuawa na masahaba. Sayyidina Uthmani hakuuawa na masahaba, tena hasa hasa watu wa Maka na Madina. Waloleta fitna hizi ni wale munafikin na wale wakajitia kwamba ni Waislamu ambao walisilimu kwa juu. Sayyidina Uthman alitawala katika khilafa yake miaka 12. Umri wake alipofariki ni miaka 82. Na yeye katika wale makhalifa wanne, yeye ndio khalifa wa pekee ambao aliishi kwa umri mrefu zaidi. Wale wengine walikufa kwa miaka 63 kama miaka ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume akasema miaka sana sana ya umati wangu itakuwa mabaina 60 ila 70. Nusu ya khilafa yake, bi maana miaka 6 katika 12, hakutokea fitna, kwa sababu Sayyidina Uthmani naweza kusema alikuwa kipendwa zaidi hata kuliko Sayyidina Umar, kwa sababu ya maamuzi yake, tangamano lake zuri, upole wake na kuweza kuamiliana mpaka wale wabaya. Alikuwa hawalipi ubaya, bali akiamiliana kwa vizuri zaidi. Sasa ile kuamiliana kwa ulaini na kwa upole, wale wabaya ndio wakachukua fursa, kwa sababu nafasi hii hawakuipata kwa Abubakar wala kwa Umar. Kwa nini? Wengine wasema la, hawa wapinzani walikuweko kutoka wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini walikuwa waogopa Ambao wengine ni munafiqin, kwa sababu wanajua wazi kwamba mtume yuko na Mungu, likitokea jambo lolote watataja kwenye Qurani au watakashifiwa. Hilo wanajua wazi. Tutaona mpaka kuna Suratul Munafiqun na aya nyingi zinaelezea zile karakta zao, maumbile zao, tabia zao, mpaka watu wakawatambua kwamba hawa ni wanafiki. Na utaona hata Mwenyezi Mungu hakutaka sana mtume adili na hao wanafiki, amesema hawa niacheni mimi. Utaona Sayyidina Uthmani pia hakutaka kupambana na wao, bali akiwapa nasaha na muamala ambao uliokuwa mzuri zaidi. Sasa ile fitna ilianza tete, ikaja ikawasha moto, ndio mpaka ikawezekana ikaweza kusababisha mauaji ya makhalifa wawili. Fitna hii ambayo ilisambazwa ilisababisha mabadiliko katika mujtama wa Kiislamu, ukawa ule mwelekeo ambao ulikuwa wakati wa Mtume Abubakar na Umar ukawa ni tofauti. Watu wakaanza kuingia katika mambo ya starehe, mambo ya raharaha, kama vile leo mambo ya watu kutumia maslahi kwa sababu ya kutafuta riziki zao. Yani kama kusema kwa lugha leo, watu kwa sababu ya njaa watu wakaanza kutumiwa kisiasa, kifikra, wa brainwashed na mambo kama haya. Mali yakaweza kuingia ndani ya roho, akhira ikaanza kupungua katika nafsi zao, dunia ikaweza kutawala katika nyoyo zao, mpaka ikaweza kuharibu fitna kama hii, na ikawekwa haraka ya chuki ambayo pia ile kutoka Madina na Maka, wale masahaba ambao walikuwa wakubwa na watoto wao pia na wengine wakafariki, pia ni moja katika mchango ambao uliosababisha wale watu wa fitna wakapata nguvu, wakapata ujasiri. Na kuna msemo ambao unazungumza wa batili ikinyamazwa, wanavyoni wasizungumze, Waislamu wasizungumze, ile generation itakayokuja watu wataiona ile kuwa haki, ile batili kuwa ni haki na haki kuwa ni batili. Na ni kweli, bi maana kwamba historia za Kiislamu zikinyamazwa, yale mambo ambayo kwamba iliyotiwa historia ambayo kwamba zilikuwa mbaya kwa njia ya kupollute Uislamu au tarehe ya Kiislamu, basi watu watayashika yale maneno. Sasa hawa ambao kwamba wanaitwa ahlul fitna, ambao almunafiqun alhaqidun, wanafiki ambao wenye chuki, wakaanza kupanga njama mbalimbali na kutumia kila njia na kila uslub na kila means za kueneza fitna na kujaribu kuwasambaratisha Waislamu pamoja na maswahaba. Lakini alhamdulillah, siasa ya Sayyidina Uthman radhiallahu anhu ilikuwa ni siasa ya kuamiliana vizuri na hao ambao kwamba ni ahlul fitna kwa upole, huku akishauriana na wenzake na kuonesha msimamo wake na insaf na uadilifu ambao kwamba alikuwa nao. Pengine mtu aweza kuuliza, pengine kwa nini huyu Sayyidina Uthman, kwa nini asiwasikize raia lile ambalo kwamba wanataka wao?
Maana kwamba Sayyidina Uthmani angetaka yale ambayo kwamba wanataka raia, si raia hawa Khawarij. Raia hawakuleta fujo, masahaba hawakuleta fujo. Lao angewataka matakwa ya hawa Khawariji, basi ingekuwa ni sunna. Sunna gani? Kwamba kila khalifa atakayekuja, wale watu wa fujo wana mapinduzi, wakija wakitaka jambo, wakidimandi wao watapewa. Kwa hivyo makhalifa wote watajiuzulu, wataondoshwa, kutakuwa hakuna tena mtawala wala nini. Ndio hikma ambayo alitumia Sayyidina Uthman baada ya kuja na maombi yao na kuyapima, wakayaona maombi yao hayana msingi, bali ni kuleta fitna. Kwa hivyo Sayyidina Uthmani hakuweza kukubaliana na wao. Hilo la kwanza. La pili, Sayyidina Uthman radhiallahu anhu alifuata wasia wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wasia gani? Alimwambia utapatikana na fitna na utakufa shahidi, na akamwambia usireact, usireact, subiri, tutakutana peponi. Sallu ala nabii. Na ni kweli ile siku ambayo kwamba atakauawa akamwota yuaingia katika nyumba ya Mtume Muhammad sallam, ukiwa kuna garden, akamkuta yuko na Umar, yuko na Ali, yuko na Umar na Abu Bakar, huku Mtume Muhammad sallam amwambia Uthman, kesho inshallah wewe utafuturu na sisi pamoja. Na utaona pale wakati yeye anapouawa kuna watu walimletea maji akakataa ili afungue, kwa sababu alikuwa na hakika anajua kwamba mimi nitakwenda kufuturu peponi. Wewe ushajua na peponi vita hivyo kwa nini? Na Qur'ani pia inatufundisha nini? Injaakum fasikum binaba'in fatabayanu, mtu yoyote ambaye kwamba akija ni mbaya, anakaja na rumors, kwanza usitukulie moja kwa moja. Wewe unaweza kuja kuambiwa mke wako, mume wako, utashiriki moja kwa moja? Kwa sababu katika protocol moja za wanafiki ni kueleza ishaa. Innal ladhina yuhibbuna an tashia alfahishata minkum, kuna watu wanapenda kueleza uvumi na uchafu. Tena mimi natahadhari pia katika mitandao, usiwe mpesi wa kusambaza uchafu, utakuwa na share. Kama vile ukisambaza dawa na wewe una thawabu, huyu anarekodi yeye ana thawabu pia, kila dawa ikienda mbali. Na yule ambaye atakuja pia kurekodi mambo mabaya akayatangaza, kujua na yeye ana fungu pia. Adalu ala alkhairi kafaili, na mafhumu mukhalafa, adalu ala shari kafaili. Yule aliyosambaza jambo la khairi ni kama alilifanya, na yule aliyosambaza jambo ovu pia ni kama alilifanya. Tutahadhari sana. Na ajabu, mimi nashangaa kwamba kitu kibaya ndio kinasambaa zaidi kuliko kitu kizuri. Na hivi sasa mashekhe manani ndio njia ambayo kwamba wanatumia ya raddu qawl wa raddu fi'li katika mihrab au katika media, watu kujibizana mambo kama haya. Kwa hivyo Saidna Uthmani alikuwa na insaf, na kama kulikuwa kuna watu wake ambao Bani Umayya amewaweka, hakuweka kwa sababu ya damu, aliweka ala wajhi alkafaa, ni watu ambao wamequalify kupata uongozi. Ya laiti sisi Waislamu na jamii ingekuwa tukitaka kumpa mtu uongozi tunaangalia, je, huyu ni kufu? Anao sifa za uongozi? Ndio utaona kwamba khutba yake ya mwisho Saidna Uthman aliwaambia, jamani, aliwaambia watu wa Madina, jamani, hii huenda pengine hatukutani tena na nyinyi, lakini nawaombea mpate kiongozi mwema, khalifa bora baada yangu mimi. Lakini hawa khawariji sitawaacha wafanye maovu yao. Tena hapo.
Tayari wale khawariji washaanza kumzingira katika nyumba yake. Kitu cha kwanza baada ya kuona wale magavana ambao aliwaweka katika ile miji 10 hawakufua dafu, wakatumia nguvu, Sayyidina Uthmani akawaita. Kisha Sayyidina Uthmani akachukua jeshi akaenda akawapatia wale magavana kujaribu kuwa protect, ili wale wenye khawari wenye fujo wasiweze kuwa haras wale magavana wake. Ndio taona wakati wake alipouawa alikuwa hana ulinzi ambao ulikuwa mkubwa zaidi. Hawa makhawariji hawa baada ya kutumia mbinu zote zikawa hazikufua dafu, sasa wakaona wamjie mwenyewe. Ile siku ambayo kwamba ya mwisho kesho watavamia, ndio akaiota hii ndoto ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akaiota ndoto ya Uthman aftir indana, haya maneno Mtume, fa asbaha saiman wa qutila min yawmihi. Sheikh Hussein, karibu bwana. Nifurahi bwana, karibu. Tuangalie njia ya mauaji yake, kisha tuangalie baada ya mauaji kulitokea nini, namna walivyomuua. Kwanza hapa nataka kuweka wazi kwamba wale ambao walimuua Sayyidina Uthman si maswahaba. Yako madhehebu ambayo kwamba yajitia ya Kiislamu wanasema kwamba maswahaba walishiriki katika mauaji. Mimi nimefanya research katika vitabu vingi, vile vitabu ambavyo kwamba Ahlus Sunna wal Jamaa wamekataa. Mmoja katika wao wanasema ni Muhammad bin Abi Bakar, mtoto Sayyidina Abubakar alishiriki, lakini baadaye kwamba hayana ukweli. Na hata kama kuna njia alishiriki, lakini hakushiriki kwa njia hii ya mauaji. Walimuua kina nani? Al-Khawarij, Al-Munafiqun, Al-Aubash. Kiarabu wanaita Al-Aubash. Al-Aubash ni kina nani? Al-Aubash ni wingi wa wabash. Kwa lugha ya leo sijui tuweza kuita nani, machokora kina nani sijui. Kwa ufupi, hawa ni watu wa duni, hawana thamani, hawajui fadhila za sahaba wala utukufu wa sahaba. Ni watu walioslimu kwa juu, wana malengo yao. Hawa ndio wanaitwa Aubash. Hawa ndio ambao kwamba waliokuja kumuua Sayyidina Uthman, na malengo yao yalikuwa si mauaji tu. Zile sababu ambazo kwamba tulizozungumza zilikuwa ni diaya za urongo. Siwajua tena, mtu akitaka jambo hata kwenye siasa utakuta watu hubandikizana majina, urongo ndani yake, ili nini? Wapate kufikiria kwenye ile malengo yao. Nitakupa dalili kwamba hao walikuwa hawana haja ya Sayyidina Uthman peke yake. Nikwambia kwamba hawa pia wataka mali, kwa sababu Sayyidina Uthman alikuwa tajiri na Sayyidina Uthman Baitul Mali ilikuwa iko karibu na nyumba yake. Masingizio yao waliosingizia ni kwamba Sayyidina Uthman alikuwa mali ya umma, na ni uongo. Sayyidina Uthman alikuwa akitoa mali yake mwenyewe. Hakuna asiyejua katika historia ya Kiislamu Sayyidina Uthman alikuwa tajiri mtoaji. Katika vita vya Tabuk hakuna aliyetoa mali zaidi yake. Lakini ndio kawaida, fitna zikiingia huwa namna hiyo. Kwa lugha ya leo sisi tunaita mutamaridun. Riwaya tuambie, kuna riwaya mbili. Riwaya kwanza yasema kwamba wale walimrigiza nyumbani kwake, yeye yuko ndani, hana ruhusa ya kutoka. Walimzingira kwa siku 40 Sayyidina Uthmani, ibada zake zote akizifanya nyumbani, ni mahsura. Riwaya nyingine ambayo kwamba inakubalika ya sahaba moja asema, ambaye alikuweko katika hiyo janga ambayo kwamba ilitokea, alisema walimzingira kwa siku 22.
Pengine mtu anaweza kuuliza, huyu Sayyidina Uthmani aliuawa, kina Sayyidina Ali walikuwa wapi na wengineo? Tutaelezea masahaba ambao waliokuwepo wakati huo walikuwa hawataki kabisa, wakamwambia Sayyidina Uthmani, sisi kama khalifa wetu tuko tayari kutoa roho zetu kwa ajili yako, na ni wajibu kwetu sisi tukulinde. Sayyidina Ali alikuwa karibu, ni mwanyumba wake bwana, au sio? Au si mwanyumba? Sayyidina Ali si amemwoa Fatima, lakini Ruqayya na Umm Kulthum, kwa hivyo ni mwanyumba. Kwa hivyo Hasan na Husaini huyu atakuwa kama ni mjomba wao, ni mzee wao au baba yao mdogo kwa lugha nyingine. Kwa hivyo lazima watakuwa wakimtetea. Mtu wa mwisho aliyotoka nyumbani kwake ni Sayyidina Al-Hasan bin Ali. Sasa utaona kwamba masahaba wao kwa wao walikuwa hawana chuki. Chuki zimetiwa na hawa Khawarij zikiongozwa na Abdullah bin Saba. Walipoanza maneno maneno na kuja na wale magavana kuwaharas, Sayyidina Uthman akawaregesha magavana kila nchi. Sasa mwisho wakaamua kumzingira, akawa sasa wako nje pale, wamezingira kama ikulu, yani nyumba ya Sayyidina Uthman radhiallahu anhu. Masahaba walipoona wakamwambia, haiwezekani, sisi tuko tayari kukunusuru wewe. Lakini Sayyidina Uthmani alikataa. Sayyidina Uthmani alikataa, akawaambia, mimi nataka kwa insaf, na waomba kila mtu aende nyumbani. Wakawa na nyumbani wakija, kwa sababu yeye ashakuwa na imani na Mtume Muhammad sallam ashampa shahada. Kwa hivyo malengo yake ayaona haina haja kumwaga damu. Sayyidina Hassan akija akiniprotect mimi, akiuawa Sayyidina Ali atakubali babake, kaka yake Hussein atakubali? Moto mwingine kitakwenda dauru wa tasasulu kizazi, kama vile leo tukitiana mapanga watakwenda mpaka kwa wajukuu na ndugu na nani, akimwona kile chuki zitakwenda. Kwa hiyo Sayyidina Uthman yeye lengo lake hataki kumwaga damu. Kwa hivyo akawa haina hoja na sheria kwamba lazima awe na presidential escort. Hataki Sayyidina Uthmani kuwa damu imwagike kwa sababu yake yeye. Na hii ndiyo twaweza kusema ni fidaa, ni ukombozi. Ni maana kwamba aliona mimi nikiondoka hapa, kwanza nikiwakubalia hawa Khawarij, ili fujo litaendelea ila yaumil qiyama. Twamtaka huyu, huyu hatumtaki. La pili, aliona kwamba afadhali yeye amwagike damu yake imwagike, lakini damu ya Uislamu ifadhike. Ilipofika katika riwaya siku ya 22 au siku ya 40, mwisho wakaamua kwa sasa wamgilie. Sayyidina Uthman aliwaambia wale walioko karibu naye, tafadhalini na waomba vita hivi musiingilie. Ikabidi watoe kina Abdullah bin Zubair bin Awam, Hassan, Hussein na Imam Ali alikuwa ametoka. Kina Sayyidatuna Aisha walikuwa wameenda haji.
Unajua kitu cha kwanza alifanya nini? Kitu cha kwanza walichoma mlango wake nyumba yake, wakaivunja na sakafu. Sasa Sayyidina Uthman alipoona vile, baadhi ya familia yake na vijana na wale walioko, akaomba tafadhali, nawaomba mutoke, kwa sababu mtaingiliwa na wengine mabinti kina nani, itakuwa si hali nzuri. Kwa hivyo akawaomba wale waondoke, wakaondoka, akawaomba wote waondoke. Sayyidina Uthman akaendelea saumu zake na huku akisoma Qur'ani kwa wingi. Sayyidina Uthman katika mambo yake matatu, Mtume aliposema hubiba ilaykum min dunyakum athalath, yeye alitaja yake akasema, napenda tilawatul Qur'an wal infaqu fi sabilillah wasawmu fi sayf, napenda kufunga wakati wa jua kali, wakati wa kaskazi, kwa sababu saumu kila ikiwa shadid, wengine nakwambia saumu ya sita ni kali, sio Allah alam. Kila ile saumu ikiwa bikadri kadri tuksabu almaali au taktasibu almaali, kwa kadri unapopata tabu ndio point zako, malipo yako yanakuwa juu zaidi. Inna idham aljazaa ma idham albala, malipo makubwa. Kila balaa zako zikiwa kubwa, mtihani wako, maradhi na mengine yakiwa makubwa, basi ujue na malipo yako yatakuwa makubwa zaidi. Subhanallah. Riwaya tuambia watu waliokuja kuzingira lile pote ambao kwamba la Khawariji walikuwa ni watu takriban 800. Wengine kutoka Basra, wengine kutoka Iraq, Kufa, na kila Khawarij alikuwa na kiongozi wake, na hawa kiongozi ndio walishiriki at a go at once, wakaweza kummaliza Sayyidina Uthman. Mbali kufariki Sayyidina Uthman, hakufariki peke yake. Kuna vijana ambao kwamba walikuja baada ya kusikia fujo, wao wakaingia, na wale baadhi ya vijana pia walifariki na baadhi ya masahaba. Kwa sababu Sayyidina Uthmani yeye alikuwa hataki usaidizi mwingine, alikuwa ataka faragha yeye na Mola wake. Ndio akaamrisha wale waondoke bila kupigana, huku endelea na swala zake na ibada zake. Riwaya tuambia alipokuwa yeye, subhanallah, yuwasoma Qurani, bila shaka kwamba kama tulivyosoma madrasa, kwa yeye aliuawa huku asoma Qurani, basi katika miujiza huku akimtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi damu ilimwagika ikienda kwenye aya fasayakfikahumullah wa huwa samiul alim. Vitabu vya sunna vasema hivyo. Walipoanza kutikisa na kuwasha moto, alipoambia wale wengine watoke, alitaja ile aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alivyosema wakati wa kina Kabil na Habil, mmoja alipomua ndugu yake alimwambia nini? La in basatta ilayya yadaka litaktulani ma ana bibasiti yadi, ukitoa mkono wako kutaka kuniua mimi sita. Ametoa aya ya mtoto wa Adam alayhi salam, yule ndugu yake ilipokuwa amekataa katakata na lazima amuoe au sadaka yake imekataliwa na Mwenyezi Mungu, akakubaliwa mwenzake. Mwenzake amwambia, ukinyusha mkono mimi kutaka kuniua mimi, damu yangu utakwenda kupambana wewe na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na Mtume wa sala sema, aballahu ayaj'ala liqatil mu'min tauba, Mungu amekataa katakata kumjalia yoyote ambaye atamua Muislamu kuwa atapata toba, ila rehema yake Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo alhamdulillah.
Jinsia ya Kimisri, alikuwa ni Mwegypt yeye. Watu wanamuita al-Mautul Aswad, mauti meusi. Alikuja kwa nyuma akaanza kumkaba koo. Yeye mwenyewe bwana alitubia akasema, wallahi namkuta Sayyidina Uthman vile alivyo, urahimu, mwili wake ulivyokuwa laini, roho yake ilivyokuwa mzuri. Asema yeye mwenyewe alishangaa. Kitu aloniambia mimi Sayyidina Uthman asema, ananiambia tu maneno yako kwamba ni mimi na wewe na msahafu ndio mashahidi, mimi na wewe na msahafu na Mola ndio mashahidi. Kwa hivyo angalia utakachokifanya. Huyu bwana riwaya tuambia akarudi nyuma sana kwa maneno na ile haiba ambayo kwamba alikuwa alikuwa na personality. Sayyidina Uthman alikuwa mrefu, alafu alikuwa na personality, alikuwa na haiba alikuwa na yeye. Baada muda sio mrefu wakaingia wenyewe. Katika moja ambapo kwamba walioingia, Sayyidina Uthmani kabla ya kumuua akamuuliza maswali, akamwambia, naomba kitu gani ambacho kwamba kimefanya nyinyi mtaka kuniua mimi? Pengine mna sababu kamili. Akampa sababu zingine, moja katika mambo ambayo kwamba hayana maana, sijui kwanza jimalize wewe mwenyewe. Islamu nakubali shekhe mtu kujiua. La pili, ondoka katika mamlaka hapo, jiuzulu, uondoke, tumweke yule tunataka sisi. Sayyidina Uthman akamwambia, kama hamna sababu hakuna wasiwasi. Mimi kuwasikiza watu mahali madhalimu, afadhali kuweka shingo yangu ukaitinda ukaikata kuliko mimi kuwafuata watu madhalimu kama nyinyi. Kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimwambia, kuna hadithi ya Aisha. Sikiza Aisha asema nini? Aisha radhiallahu anha asema, siku moja Mtume Muhammad sallam aliniambia mimi, ud'u li ba'd ashabi, hebu nitie baadhi ya marafiki zangu masahaba wako. Qalat au qultu, Aisha akasema, wamtaka Abubakar? Mtume akasema la. Aisha akamuuliza, wamtaka Umar? Mtume akasema la. Akamuuliza, wamtaka ibnu ammika Ali? Akamwambia la. Akamwambia, wamtaka Uthman? Akamwambia naam, nitie rafiki yangu mkubwa huyo. Akaitwa, akaomba ruhusa, akaingia kwa Mtume wa salam. Mtume vile aliingia Uthman, akamwambia Aisha, tanahi, jitenge ule kaka. Aisha akajitenga. Mtume Muhammad sallam akazungumza naye kwa siri. Alipotoka pale, Aisha sema namuona kwa mbali, alipotoka naona uso wa Sayyidina Uthman umechange, nikajua hapa lazima kuna jambo. Kumbe Mtume Muhammad sallam alimwahidi ahadi, akamwambia Uthmani, utauawa na watu wabaya ambao walitia wao ni Waislamu, na nakuomba usireact, subiri na malipo yako ni pepo. Rawahu Ahmad. Hadithi hii imepokelewa na Imam Ahmad. Ndio kwa hivyo kaona Sayyidina Uthman anajua yeye yafanya kitu gani. Basi akiangalia yale maneno ambayo kwamba wanataka wao, sababu ambazo kwamba hazina msingi, Sayyidina Uthman akaendelea na mambo yake. Katika wale ambao kwamba waliomuua Sayyidina Uthman, hadithi imepokea na Abdurrahman bin Abdul Aziz kutoka kwa sahaba babake anaitwa Abi Aun, anasema kwamba mmoja wa kwanza kiitwa Kinana bin Bushri, huyo alikuwa katika kiongozi, kila mmoja alikuwa katika kiongozi, wale wao walioua ni wale kiongozi. Huyu aliingia kwa haraka akashika nguzo, fimbo kama nguzo, akampiga ya chuma, akampiga Sayyidina Uthman katika bapa lake la uso.
Kisha akaja Saudan al-Muradi, huyu ni kiongozi pia watu 200 kutoka Basra. Naona huyu naye vile vile alikuja akamrukia akampiga naye vile vile, na akaweza kumdunga matomo 9. Moja aliweza kumdunga kuanzia sikio mpaka likaweza kutoka katika shingo yake, katika koo. Kisha alipokuwa mjinga, ndio wale kwambia hawakusoma dini, akamwambia haya matomo matatu ni ya Mwenyezi Mungu na ili tomo 6 ni yangu mwenyewe, nilikuwa na mambo yangu juu yako wewe na kutafuta. Kuna mwingine katika wao akiitwa Amru bin Hamqi, huyu tena Sayyidina Uthman yuko katika roho yake ya mwisho, naye akaja akamrukia, akaja akamtandika pamoja na kumtoma toma naye pia. Sasa huyu alipokuwa amemtoma, yeye amekaa kwenye kiti. Sasa mara ya kwanza Sayyidina Uthman alireact kuzuia lile panga la kwanza, lakini alipomzuia lile panga la kwanza aliweza kukata mkono Sayyidina Uthman, akawa hakuweza tena. Huyu mwingine alikuja kumtia panga la kwenye kifua, mke wake alitoka mbio akiitwa Naila, alitoka mbio kwenda kumzuia kumtia panga la kifua, na yeye akakatwa vidole vyake. Na kabla hajauawa alimwambia Sayyidina Uthman, mmoja katika walinzi wake wa karibu, akimwambia aitwa Kathir bin Salt, alimwambia niletee suruali. Akavaa suruali ndefu, akavaa. Na kawaida yeye alikuwa hapendi kuvaa suruali, mtu akivaa kanzu, lakini alikula ahadi kwa yeye hatuvaa suruali kabla hujahilia na baada ya Uislamu. Lakini kitu ambacho kwamba kilichomfanya Sayyidina Uthman akaweza kuvaa suruali ni kwa sababu alikuwa ogopa katika mapambano, katika zile heka heka, isije uchi wake ukaonekana. Kwa hivyo katika mapambano, ili usionekane sehemu yake ya mwili, akaamua naye avae suruali ndefu. Angalia watu ambao kwamba ile siku ambapo kwamba au dakika ambazo kwamba karibu atauawa. Walipoona hali hiyo wale watoto wa masahaba sasa, na baadhi ya masahaba, Abdullah bin Zubair alikuwa hapo, Hassan na Hussein alikuwa na watumishi wake wadogo ambao aliwapa huru kabla ya kuuawa. Aliwaita wale watumwa wake vijana, akamwambia kuanzia leo nyinyi mshakuwa huru. Baada ya kuacha huru ndio akatokea hayo. Sasa wale waliposikia fujo wakarudi haraka haraka, walikuwa wako nje, wakarudi kutaka kumtetea nani? Sayyidina Uthman. Mke wake ndio huyo maskini akakatwa vidole. Atamsaidia vipi? Sayyidina Hassan na Sayyidina Hussein, tena haswa Hassan alijeruhiwa. Baada ya kumaliza kumjeruhi na kummaliza, mmoja katika yule akakasirika, wale ambao kwamba walikuwa vijana vyake, alikuja akaingilia mmoja katika wale ambao kwamba ni mauaji, huyo ambaye kwamba ni Kinana bin Bushri. Alipokuja kulikuwa na wenzake wale ambao kwamba waliosaidia kuuawa. Alipomwona huyo haja kumuingilia kumpiga, alitukua akamtia panga moja tu. Kwa hivyo na yeye pia akauawa. Na yule naye akamwona mwenzake yuaja vile vile ameuawa, ana yeye ataka kwenda na yeye vile vile akaenda akauawa. Huyu akaweza kufaulu kumpiga yule aliyomuua mwenzake. Si tuelewana? Yule ambaye katika wale makhawarij hawa kuna mmoja salimua yule ghulam ambaye ni mfanyikazi wake. Sasa yule alipomuona yule amuua mwenzake, yeye akaenda akamuua. Akawahi kwenda kumuua na yeye. Lakini alipomaliza kumuua, na wale jamaa walipozunguka nyuma walipomuona, na wao wakamaliza kwa pamoja wote wakapita. Kwa hivyo Sayyidina Umar, Sayyidina Uthmani hakumalizwa na mtu mmoja. Aliuawa mauaji ya kinyama. Mwisho alianguka chini ikiwa damu, msahafu pia ambapo kwamba alikuwa kusoma umeloa damu, na ardhi yote floor ambayo kwamba ilikuwa wakati huo, na vile vile ikaweza kuloa damu. Riwaya sema hivi, mmoja katika wao wale makuzacha wakubwa wale alitaka kuchukua kichwa chake wakikate waondoke nacho. Baada ya kummaliza madamu na kumtoa viungo, walitaka kumkata kichwa chake. Mke wake kule ndani akasikia, akaja mbio, wakaanza kupiga kelele.
Nani? Hassan, Hussein, Abdullah ibn Zubair na baadhi ya wale ambao kwamba walikuwa pale majeruhi ambao na wao pia walijeruhiwa, wakaanza kupiga yowe na kupinga lile jambo. Mmoja katika wao kidogo alimhurumia akasema, achana naye, maadamu tushamaliza wajibu wetu, achana naye. Ndio akaweza kusalimika, lakini otherwise angefanywa kama Sayyidina Hussein. Sayyidina Hussein alikatwa, Hussein bin Ali karama, Sayyidina Ali mtoto wake alichinjwa akasua kichwa mbali. Riwaya sema kichwa kilizikwa mbali na mwili ulizikwa mbali. Huyo ni mjukuu wa Mtume Muhammad sallam katika Ahlul Bait Nabii sallam, aliuawa katika siku za Karbala. Ndugu zetu wanasherehekea, sio wanafanya kitu gani? Sayyidina Uthman ni mtu ana haya, hakutaka uchi wake uonekane kabisa. Sasa Sayyidina Uthman akafa shahidi. Dhunnurain ambaye alioa binti za Mtume Muhammad sallam wawili, almubashir bil janna, Mtume alibashira pepo mshinda mahali pamoja, thalithul khulafa ar-rashidin, na akapokea shahada ile ile alompatia Mtume Muhammad sallam, akamwambia wewe utauawa kishahidi. Sasa mshamuua huyu, si mwende zenu? Kitu gani walichokifanya kingine? Hawa walianza kuchukua mali. Hawa al-Khawarij al-mujrimun wakaanza kunyakua kwanza zile vitu vyote ambavyo kwamba vilioko katika nyumba ya Sayyidina Uthman. Mmoja alisema hivi, akasema ya jamaa, idha kana uhilla lana damuhu afala yahilu lana maluhu, ikiwa damu yake imekuwa ni halali sisi kumwaga damu yake, kwa nini na mali yake sitakuwa ni mali yetu bwana? Wakachukua. Sera yatuambia au tarehe yatuambia, walichukua mpaka vyombo vya nyumbani, mpaka maglasi yale makopo pia wamechukua, hawakuacha kitu chochote. Majanki. Yule ambaye kwamba alokataa asikate kichwa chake, huyu ni Abdurrahman bin Udais, katika wale ambao wanaitwa Ruasaul Fitna. Yeye alikuwa ni mkubwa wa Basra. Sasa ndio hiyo hadithi ambayo kwamba nilikwambia mimi, walikufa watu wawili na baadhi ya masahaba watoto wao. Abdullah bin Zubair akajeruhiwa kama alivyojeruhiwa Hassan na Hussein radhiallahu anhu. Sasa walipomaliza kunyakua, haitoshi, wakaenda kwenye Baitul Mali ya Waislamu. Walipokwenda kule, iko karibu na kwa Sayyidina Uthman ilikuwa. Walipokwenda kule wakakuta kuna walinzi wawili au watatu, riwaya sema. Walipokwenda kule sasa, jamaa wao wako zaidi ya 800. Jamaa wakaanza kuwashambulia wale jamaa, wakaanza kupiga mayowe. Kulikuwa hakuna watu hapo, jaribu watu walikuja, lakini wapi, kila anayekuja naye wamalizwa, kwa sababu walikuwa ni watu kidogo na wao walikuwa ni wengi. Wakawahi kuchukua mali yote ambayo kwamba yaliyoko katika Baitul Mal ya Waislamu. Kwa hivyo ahlul fitna hawa wakaweza kutawala na wakachukua mali, kwamba lengo lao si kama nilivyozungumza mimi, ilikuwa sikutaka maslahi katika umma, kutaka kumuondosha huyu kumweka huyu. Lengo lao walikuwa na mambo yao mengine wayataka. Na mimi nikasema naona siasa pia hatujui malengo yao wataka nini. Je, watetea maslahi ya umma au wataka mamlaka au mali? Wallahu alam, lakini itabainika. Wakaweza kuchukua mali mingi ambayo kwamba wakaenda nayo wakayapora, na watakaofaidika bila shaka watakuwa ni wakubwa. Sasa waweza kuuliza yale majeshi yalikuwa wapi? Ni kama alivyokuzungumzia Sayyidina Uthman msimamo wake namna gani. Majeshi ambayo kwamba yalikuwa katika nchi ya Madina, ilikuwa iko nje ya Madina, na mengine yalikuwa yametumiwa kwenda kwa wale magavana ambao kwamba walikuwa wametishiwa kuwa wao wataka kuuawa na kuondosha kwenye mamlaka. Sayyidina Uthman akaamrisha majeshi waende katika zile nchi 10 au miji mikumi ambayo kwamba Sasa wakawa walioko ni kikosi kidogo kilikuja baada ya mashambulizi, ndio walikuja wao, kwa sababu hakuna simu, hakuna mawasiliano, lakini habari zilisambaa kwa haraka. Kwa hivyo walomuua Sayyidina Uthman tuambiwa ni jamaatu min al-awbash, ni watu katika machokora ambao hawana dini, aljahala, wajinga wa kusoma, alladhina la yarifuna lisahabati haqqan, ambao hawajui haki za masahaba, wala lisohbati fadlan, wala hawajui fadla za masahaba. Walitoka wapi? Wale wengi walitoka Misri, wakatoka na Iraq na nchi zingine, wakaja kwa Sayyidina Uthman. Lazima Sayyidina Uthman wamuondoshe au wajiuzuru. Ndipo walipokuwa wakaja wakamlingiza, wakafanya vile walivyofanya. Sasa iliyoko nini? Riwaya tuambia maswahaba walimzika, walimswalia pale pale nyumbani kwake, kwa sababu walikuwa ni tikitiki. Riwaya sema ile sanda ambayo pia ilofinikiwa ilikuwa na damu, ikabidi azikwe hivyo hivyo na damu yake, ili aende akatoa ushahidi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akaswaliwa baina maghrib na isha. Sasa kauli yangu ni nini? Nataka kujua raddu kauli wa raddu fi'li baada maqtal Sayyidina Uthman. Maswahaba walikuwa na msimamo gani baada ya kuuawa Sayyidina Uthman? Ningependa kuwakumbusha kitu kimoja kabla sijaendelea. Riwaya nyingine nasema waliomzingira ni watu 600. Kinana bin Bushri, Ibn Ariz, Amr bin Haqi atoka Kufa, wengine atoka Basra, walikuwa ni watu 100. Hukaim alikuwa ni mmoja wao, na wote walishirikiana katika kumua kwa pamoja, yule akimpiga huku, yule ammaliza kwa huku. Na sheria semaje? Watuktalu jamaa biwahidin, sheria watu wakishirikiana, hata kama kung fu, hata kama ni kwa neno, mmeshirikiana katika mauaji ya mtu mmoja, sheria nyote mtauawa, kama ni 10 ni 20, kulingana na sheria ya fiqh. Kuna mulahadha kidogo. Mulahadha wa kwanza ni kuwa Mtume Muhammad sallam katika maisha yake Sayyidina Uthman alimbashiri kuwa atapata balaa na fitna na atakufa shahidi, na akamwahidi asubiri. Sayyidina Uthman akasubiri, akasikiza amri ya mkwe wake na mtume wake Muhammad sallam, hakukhalifu ahadi yote wala kuvunda. Hii ni mulahadha wa kwamba nimependa kuzungumza. Wasahaba walikuwa na msimamo gani baada maktal, baada mauaji ya Sayyidina Uthman radhiallahu anhu? Kwanza mimi nakataa katakata kulingana na utafiti wangu, si kwa sababu ya elimu, kuwa masahaba walishiriki. Kama nilivyokuambia kwamba wale walioritadi walikuwa si masahaba. Ahlu Makka wal Madina ni watu walelewa na Mtume Muhammad sallam, hawezi kuwa ni kigeugeu hao. Walioslimu waliokuja fanya shida ni wale waliokuja kuslimu kwa baadaye. Sayyidina Hassan bin Ali yeye ndio wa mwisho ambaye kwamba alitoka kwa na Hassan na Hussein na Abdullah bin Umar na Ibn Zubair na Marwan. Hao waliamua, walikuwa tayari washika silaha, lakini Sayyidina Uthman aliwaambia ekeni silaha yenu chini. Baada ya kuwasha moto na kupunda sakafu na baada ya kutoka wale vijana, Sayyidina Uthman alifungua mlango. Riwaya tuambia. Sasa sera yasema nini hapa? Naomba mnisikize. Ilikuwa mauaji ya Sayyidina Uthman ni asubuhi siku ya Juma, ilikuwa ni tarehe 12 mfungo 3, ayamu tashriq, athani ashara min shahri Dhulhijja. Ulikuwa ni mwaka kama alivyozungumza, mwaka wa 35. Mwaka wa 34 ndio ulianza fujo, Mwaka wa 35 Hijria ndio kawa ni mauaji, na mauaji haya haya ndio yaliyokwenda kupelekea kwa nani? Kwa Imamu Ali. Imamu Ali naye maskini akaona raha khilafa yake. Ndio mtaojua namna gani uovu wa fitna, au Mungu aliposema alfitnatu ashaddu min alqatl. Kwa hivyo aliuawa mwaka wa 35 baada ya kuringiza ima siku 40 au siku 22 katika riwaya, na umri wa Sayyidina Uthman ulikuwa na miaka 82. Mulahadha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaepusha maswahaba awe ni mmoja katika washiriki wa mauaji, bali katika watoto wa kwamba pia wa masahaba hawakushiriki wala kusaidia hawa khawarij ambao kwamba wenye kuruka mpaka, wala hakuna isnadi ambayo kwamba imesihi, hadithi imesihi ya kuthibitisha kwamba mtoto wa masahaba au sahaba walishiriki katika mauaji ya mtu mtukufu kama huyo. Imam Ibn Kathir rahimahullah kutoka kwa Al-Hafidh Ibn Asakir asema Sayyidina Uthman alipoazimia kuondosha wale ambao wako karibu na yeye, akawa hakuna mtu isipokuwa familia yake. Asema waliparaga ukuta. Katika riwaya yake asema waliparaga ukuta wakamwingilia, na hakuna mtu yote katika masahaba wala kijana chake isipokuwa Muhammad bin Abi Bakar. Hiyo iko katika Albidaya wa Nihaya. Al-Imamu Nawawi katika kitabu chake pia anasema walam yusharik fi qatli ahad min as-sahaba, hakuna aliyeshiriki katika masahaba hata mmoja. Sharh Muslim hiyo. Ama yale ambayo kwamba yametajwa kuwa kuna baadhi ya masahaba ambao kwamba walioshiriki, haikusihi kabisa, bali masahaba waliobakia waliposikia walishtumu, wakakasirika sana sana sana. Mmoja alikuwa mkali ni Imam Ali karramallahu. Baada ya riwaya sema nini? Ima aliwagusa watoto wake Hasan na Hussein akawalaumu, akamwambia mulikuwa wapi khalifa kama huyu alipouawa, na wale waliokuwa kwa nini kuruhusu mauaji kama haya? Walikasirika wakariati kwa ukali sana. Mmoja katika wanavyoni akiitwa Abdul Muhsin Abbad aliulizwa, je, kuna sahaba yote ambaye alishiriki katika haya? Akasema la na'lamu ahada min as-sahaba sharaka fi qatl Uthman. Iko katika Sunan Tirmidhi. Haya mazungumzo ambayo mimi nayatoa kwenye vikitabu vya kuaminika, sio mazungumzo ya kuzungumza. Wala hakuna yoyote ambaye alihimiza katika mauaji wala kushiriki katika neno. Ama huyo aliyesingiziwa Muhammad bin Abi Bakar, mtoto wa Sayyidina Abubakar, asema haikusihi kwamba yeye alishiriki katika mauaji wa Uthman. Mimi pia nilipokuwa mdogo nasoma madrasa taalimu, pia nilikuwa nikidhani kuwa huyu Muhammad bin Abi Bakar alikuwa maskini akishiriki, kumbe ni uongo. Hakuna ushahidi kamili kwamba mtoto wa Sayyidina Abubakar alishiriki, japokuwa kuna riwaya kwamba zazungumza masuala kama haya. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah asema Muhammad bin Bakar kwa hayuko wala hakutajwa katika vitabu, bali alikuwa hana usuhuba. Sahihi ni wale ambao kwamba waliofanya ni wale ambao kwamba sisi tuliwalozungumza. Haya, sasa twende kwenye vile visingizio ambao kwamba waliosingiziwa. Asema kwamba Sayyidina Uthmani alikuwa akiwapendelea watu wa kwake, familia yake. Riwaya yasema mule kitabu cha Ibn al-Arabi fi al-Awasim min al-Qawasim, asema kwamba Sayyidina Uthmani hakuwabadilisha kwa mwaka mzima wale ambao kwamba aliweka Sayyidina Uthman, Sayyidina Umar radhiallahu kwa wasia awabakishe mwaka mzima, isipokuwa aliwabadilisha baadhi yao baada ya kuthibiti mashtaka yao, na aliwaweza kuwaweka ndugu zake, jamaa zake, si kwa sababu ya undugu, Aliweka kwa sababu ya kafaa, na wengi katika wale viongozi ambao walikuweko katika miji mbalimbali, magavana wengi walikuwa si Makureshi kamwe. Msimamo wa maswahaba katika mauaji ya Uthman. Aisha alikuwa wapi? Radhiallahu anha, ummul mu'minina. Aisha alilaani laana kubwa ya mauaji ya Sayyidina Uthmani aliposikia alikuwa yeye iko njiani kutoka Maka yuenda Madina, atoka haji, akenda akalia, akajistiri katika Al-Hajar al-Aswad. Imam Ali alikanusha vibaya makali na akajitoa katika dhima kama hii, na akawa yuona haya mpaka kutoka nyumbani Sayyidina Ali. Na hii ni kama nilivyozungumza jana, ndio ilimsababisha wale jamaa walipokuja kwa Imam Ali kutaka kubai, alikataa katakata kwanza, kwa sababu ni khalil. Tena inasemekana nini? Alizikwa baada ya siku mbili, wengine wasema kabla hawajamzika, kabla hajazikwa Sayyidina Uthmani, wao wataka khalifa mwingine. Sayyidina Uthman, Sayyidina Ali atakubali wapi? Asema khalili wangu, swaibu yangu, mwanyumba wangu, kipenzi cha Mtume, khalifa wetu watatu hajazikwa, mimi kesho nipeleke mbele mbele, si mtakuja kuniua na mimi? La. Akawaambia tokeni haraka, sitaki kuwasikia bai'a yenu. Sayyidina Ali akawafukuza. Nitakupa ushahidi, nitakupa ushahidi wa kuthibitisha kwamba hawa walioua si masahaba. Ni hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtume alimwambia Sayyidina Uthman, Mtume aliwasifu kwamba wale watakaokuja wakamwambia, akamwambia nani? Uthman, wale watakaokuja kutaka wewe uondoke, usiondoke katika uongozi, hawa hawana insaf. Ukiwa hata bimaana kwa lugha leo itakuwa kila kiongozi hatumtaki, twamwondosha, twamuua. Lakini alishika msimamo kwa sababu wale jamaa walikuwa hawana insafu, maana yao yataka. Kwa hiyo Mtume sana aliwasifu kwamba hawa ni munafikin. Haya maneno ya Mtume, sikizeni, anasema hivi: in aradaka almunafiquna, wakitaka hao wanafiki, ala khali hadha alqamis, kukuvua hii nguo, alladhi, nguo ambayo albasaka Allahu iyahu, Allah ndiye aliyokuvesha nguo hiyo, fala takhlau, usivue. Ndio zile siri akamwambia pale, hawa wanafiki wakitaka kuja kutaka kukuvua ile nguo au kanzu ambayo Allah aliyokuvesha, basi usivue. Bimaana Mtume alijua kuwa huyu atakuwa khalifa. Shekhe, mpaka mnapokuwa kwenye khutba mkatajwa hapa khutba za Juma kila siku, shekhe, jambo kidogo ile mpaka ati sababu zao nini? Aliweka watu wa karibu zake, alikuwa akifuja mali ya serikali. Hasha lillah. Hawa ni wana mapinduzi, watu wa fujo, watu hawana dini, ambao kwamba walilelewa na kiongozi wao mkubwa Rasul Munafiqina baada Abdullah bin Ubay bin Salul, akiitwa Abdullah bin Saba al-Yahudi, ambaye mamake ni Mhabasha atoka Iraq. Huyu ndo alianzisha fitna kama hizi, aliwasha moto ambao uliendelea mpaka khilafa ambao kwamba zilikuja baada yake. Lakini huyu hakupata nafasi katika zama za Siddiq wala Faruk, zama za Sayyidina Abubakar wala zama za Sayyidina Uthman, Sayyidina Umar, hakuweza kupata nafasi kama hii. Bali maskini Sayyidina Uthman, fujo kama hili Aliweza kuamiliana nao kwa vizuri na mambo kama hayo. Katika upande wa subra yake Saidna Uthman, kama alivyomwamrisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ihtisaban, kutaraji thawabu kwa Mwenyezi Mungu, na kwa ajili ya kuhifadhi mujtama usije ukapasuka ukapotea ukamwaga damu kiholela, akasimama Saidna Uthmani, msimamo wake thabiti kabisa. Nini? Kutaka kutojibisha majibu ya wale kharijin almunafiqin, kutaka kujivua katika khilafa. Na lao angewajibu, riwaya sema ingekuwa ni sunna hiyo. Sasa kuna kitu katika usul alfiqhi au qawaid usul fiqhi kinaitwa akhafu dhararain. Kizungu asema something is better, half loaf is better than none, kitu kama hiyo. Yaani kukiwa kuna madhara mawili katika sheria yasema, angalia lile madhara ambayo kwamba lilikuwa sahali, ahwanu sharrain. Ile Waswahili kuambia afadhali nusu ya shari kuliko shari kamili, na hiyo ndio msemo katika usul fiqh huko. Sawa, shari ni mbili. Shari ajiuzulu, khawariji wapate nguvu, wafanye vile wanavyotaka wao. Shari ya pili ni auawe yeye, lakini umma uhifadhike, wapate kiongozi mwingine. Na hawa makhawariji pale walipokuwa wataka kumuua, si walimwambia maneno kama haya, sio? Alipouliza mwataka kitu gani, akamwambia uchague baina wewe mwenyewe ujimalize au uondoke katika mamlaka. Aliwajibu nini? Akawaambia kutangulizwa shingo yangu ni bora kuliko kuvua umma wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nitakwenda kujibu nini kesho mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo muniue, lakini dhima mutapambana kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Sayyidina Umar kabla Sayyidina Uthmani kabla ya kumuua alijaribu kuwapa dawa, akawaambia jamaa, hebu sikizeni, si mwanimwamini, lakini mnavyojua mimi kwamba haifai kumwaga damu ya Muislamu, ni haramu, ila kwa mambo matatu. Ni mtu ambaye alooa akazini, atapigwa mawe, sio sheria hiyo. Au ni mtu alomuua mwenzake kwa kusudi, alipizwe kisasi, ndio Uislamu. Au ni mtu ameritadi katika dini, hadithi imekuja hiyo, basi atauawa. Ikiwa ni mimi sijazini, wacha kuwa nimezini, hata katika ujahilia sijazini wala kuabudu sanamu, sijaua mtu mimi. Ndio utaona Sayyidina Uthman alikataa, wale jamaa washatoa mapanga yao kutaka kumprotect Sayyidina Uthman, alikataa, akamwambia ni kurtadi, alhamdulillah, kutoka Uislamu mpaka leo, na kabla mjaniua basi nasema ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah. Wewe bwana, shahada mbili huyu, shahada ya kuwa yeye ameuawa, mpiga shahada, man kana akhiru kalami la ilaha illallah dakhala aljanna. Alafu Mtume alimpa bishara, mtakwenda kufuturu pamoja peponi. Shekhe, watu hawaoni haya wamuua mtu. Shekhe ameweka mswahafu katika magoti yake, mambo yake mawili yosoma, mtu amfunga saumu. Shekhe, kweli hao wana dini kweli hao? Hata kama mtu afanya makosa. Ndio pale Zubair ibn Zubair, Abdullah bin Zubair, kabla hawajamuua, walipoanza fujo, alimwambia Sayyidina Uthman na Uthman, kwa nini hawa watu hatuwamalizi udhia ukakoma? Twaweza, tuna jeshi la Kiislamu shekhe, imeweza kufungua Rum, Fursi, ikatawala superpower tunao. Uthman akasema la, wallahi la uqatilu abadan. Alikataa Sayyidina Uthman kwa yeye atauawa. Sitaki watu wauane iwe sababu ni mimi.
Ndio Sayyidina Ali siku moja alimwambia Muawiya walipopigana, amwambia ya nini watu wauawa kwa sababu yangu mimi, wanataka mimi, wakutaka wewe, mawili bana, njoo mimi na wewe tumalizane kunkucha. Wakaanza, lakini sibutu, Muawiya akaanza hila zake na mambo kama haya. Sasa hii fitna iliyokuwa hapo wallahi ilisababisha maafa mengi sana huko mbele, mpaka leo, mpaka leo, mpaka leo hizi fitna zinaendelea mpaka leo. Kwa hivyo alhamdulillah, wakaweza kufanya mambo kama haya na masahaba wakawa wakali kabisa, wakawa wakali kabisa. Hebu kidogo tuwazungumze hawa khawariji hawa, kesho tuangalie baada ya mauaji kulitokea nini. Khawariji walitoka baada ya kufa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ilidhihiri harakati hizi ambazo kwamba wakati wa Mtume zilikuwa haziko, na hawa kwetu sisi ni jamaatu minal munafikina, katika wanafiki hawa, katika wale wengine ambao walitadi katika Uislamu, na hawa ni ambao kwamba Sayyidina Abubakar aliwapiga vita wengine, Sayyidina Abubakar katika ahadi zake na wakati wa Sayyidina Uthman, lakini fitna zao zilipata nguvu katika dola walipoendelea, na wakazusha kizaazaa kikubwa katika umma wa Sayyidina Uthman. Ama katika ahdi ya Sayyidina Ali radhiallahu anhu ikadhihiri hawa Khawarij mapote mengi. Baada ya kuitwa Khawariji zikatoka madhehebu mingi na jamaa, katika wao mojawe ni Ashia wal Khawariji na wengine. Hawa walikuwa na msimamo mwingine katika grupu ambayo kwamba ilikuwa Sayyidina Ali baada ya kutoka ile tahkim ya watu wawili kukatoka mgogoro. Kuna watu wakamsapoti Muawiya, kuna watu wakamsapoti Ali, kuna watu wakasema hatumtaki Muawiya, kuna watu wakasema hatumtaki Ali, kuna watu wakasema hatutaki mwingine ni Ali peke yake. Sasa hizi grupu na grupu nyingi za Khawariji, na kuna wengine wakasema hatuwataki wote. Sasa tukatoka madhahibu na mambo mengi sana yalitoka wakati wao katika kumkhalifu. Kuna wengine ambao kwamba walisifu kwa msimamo kupita kiasi, wakampenda Ali kupita kiasi, wakasema yeye ana haki kuliko mtu mwingine yeyote na kizazi. Bali wengine waliruka mpaka, nafikiri kesho itakuwa vizuri kuelezea. Bali wengine waliruka mpaka wakasema ati kwa masahaba walishiriki katika mauaji. Kwa hivyo hadithi zilisalimika wakati wa Mtume, Abubakar na Omar, lakini zilipotoka hizi grupu zikawa pia hadithi zingine wao hawazikubali, wakawa hazikubaliwi Abu Huraira wala kubaliwa, kwa sababu wasema nini? Hawa walifanya khiana wakashiriki katika mauaji ya Sayyidina Uthman, wakawa hadithi ambazo kwamba wazikubali ni kizazi cha Imam Ali peke yake, bali wakaruka mpaka wengine wakasema hawa ni maasumin, na kwetu maasumina ni mitume na ni malaika. Malaika peke yake na mitume hawafanyi dhambi, au sio? Lakini binadamu, masahaba na wengineo wanaweza kukosea, lakini wao wakasema la, mpaka ahlul baiti wa mtume pia hawa Imam Ali na kuendelea kizazi chake, hawa wote pia ni maasumin. Ndio utaona wao hawasemi radhiallahu anhu, wao wanasema alayhi salam, yani wanafanya kama wana daraja ya mitume kwa wao hawakosei na mambo kama haya. Kwa hivyo hii mjadala wote unaona leo ni hizi fitna ambazo kwamba zinatokea, ambapo baada ya mauaji yakadhihiri mambo mengi, na wakati wa Sayyidina Ali subhanallah radhiallahu anhu ndio akatoka matatizo ambayo kwamba yalikuwa mengi. Hii ni tarehe itaka watu wajue, si kwa sababu ya chuki wala nini, kwamba mtu akija na maneno yake unaweza kumchallenge ukamweleza ule ukweli, kwa sababu leo imani zetu mara nyingi zabadilishwa watoto wetu, haswa kwa sababu ya maslahi au kwa sababu ya mambo mengine. Nazungumza haya leo, niko kesho siko. Ni mambo ambayo kwamba ni muhimu kuwazungumzia ndugu zetu Waislamu wafahamu tarehe ya Kiislamu. Kitu naomba mwisho, Wasia wangu, musijaribu sana kutaka kutafuta yale makosa mkaanza kuwabomu masahaba. Hawa ni wamebashiriwa pepo wengine. Ama wale khawariji wafaa kuzungumza mabaya yao, kwa sababu si masahaba, makhariji si masahaba, lakini ni muhimu kujua katika tarehe ya Kiislamu. Ama yale makosa makosa ambayo kwamba yalipatikana, Muawiya na Ali walipigana, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni jambo ambalo kwamba lishapangika na haki yajulikana iko upande gani, lakini isiwe ni sababu ya sisi kutia chuki na kufarikiana na kuwalaani watu ambao kwamba ni radhiallahu anhu wa radhu anhu, wengine watu ambao waliobashiriwa pepo. Nafikiri baada ya dua, kama kuna swali lote, lakini kulingana na haya ambayo tumeyazungumza kuhusu mauaji na fitna ya Sayyidina Uthman, fa ahlan wa sahlan. La ilaha illallah al-azim al-halim, la ilaha illallah rabbul arshil azim, la ilaha illallah rabbus samawati wal ardi rabbul arshil karim, la ilaha illallah al-azim al-halim, la ilaha illallah rabbul arshil azim, la ilaha illallah rabbus samawati wal ardi rabbul arshil karim, la ilaha illallah al-azim al-halim, la ilaha illallah rabbul arshil azim, la ilaha illallah rabbus samawati wal ardi rabbul arshil karim. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, rabbi faqihna wa faqih lana wa qarabatin lana fi dinina ma lilqutri untha wa dhakar. Rabbi waffiqna wa waffiqhum lima tartadi qawlan wa fi'lan karama, wa zul kulla halalan daima, wa akhilla atqiya ulama, nahza bi khairin wa kulla shar. Rabbana wasi' lana kulla shu'un, wa aqirra bil ridha minka al-uyun, waqdi 'anna rabbana kulla duyun qabla an ta'tiyana rusul manun, wa fil surat taqra mastar. Wa salatullahi tasha al-mustafa man ila al-haqi da'ana wal wafa bi kitabi fihi lin-nasi shifa, wa ala al-ali al-kiram ash-shurafa, wa ala as-sahbi al-masabih al-ghurra. Napendelea Sheikh Hussein atuhitimishie kwa dua inshallah. Saa 6. Tafadhali. Nifurahi kutembelewa na ustadhi mwenzetu, shekhe wetu ambaye tumekulia pamoja inshallah. Tafadhali. Kama moja mawili, tafadhali.
Assalamu alaykum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ama kwa hakika ni darasa nzuri sana na nimefurahi kuhudhuria darasa kama hii. Ndizo darasa ambazo kwamba zilioelimisha hata katika tarehe ya wanazuoni kupata elimu kulikuwa na darasa za misikitini, hususan masala haya ya tarehe za maswahaba imepotea katika karne zetu. Aghlabia kupata darsa ambayo kwamba yaelezwa maswahaba tarehe zao. Walillahi alhamdu, wakati wa nyuma nakumbuka ilikuwa darasa ama hizi mafunzo au taalimu za dini zapatikana misikitini. Hata tulipokuwa sisi vijana twasoma, twakumbuka tukiambiwa na walimu zetu, nendeni kwa mashekhe mkasome misikitini. Sana tukitumia msikiti wa Seban, na alikuwa mwalimu anafundisha pale na al-alim al-allama almarhum Muhammad Ibn Abdul Mila, alikuwa akisoma risala, Safina na vitabu vingine. Walillahi alhamdu, misikiti imeleta harakati kubwa na imeondoka mambo kama haya, lakini muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azirudishe zile hali ambazo kwamba zilikuwa zimepotea kwa karne nyingi sana. Namshukuru sana ustadhi wetu, mimi ni mwalimu wangu amenifundisha, la fakhran, si fakhiri kwake kwamba naweza kumshinda, bali nimepata mengi kwake, pande zote mbili nimepata faida kwake. Alhamdulillah, nimepata faida upande wa skuli, tulisoma klasi moja, lakini alikuwa ni mwanafunzi ambaye kwamba nimetupita kufahamu mengi, tukaenda tukisoma kwake akatufundisha. Na madrasa vile vile alikuwa ni mwanafunzi wako mbele, sisi tuko nyuma. Ustadh Hassan akisema lau nyinyi mtakuwa na Khatib, basi inshallah taala atawafundisha, na alikuwa ni mwalimu wetu katika maskuli yetu haswa. Mimi nimesoma kwake, mimi mwanafunzi kwake haswa, si fakhirishi kwamba mimi pia ni mwalimu wa kumpita yeye, bali la, tumeinukia pamoja, lakini alikuwa ni mkubwa wangu wa elimu, lazima nimheshimu. Nimefurahi ustadhi kwa darasa yako hii, inshallah Mwenyezi Mungu akupe afya, akupe nguvu, inshallah taala uzidi kutupa faida katika darasa kama hizi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala sayyidina Muhammad. Allahumma ajirna minan nari salimin wa adkhilna jannata aminin wa tawaffana muslimin wa alhiqna bis salihin waj'alna min as-su'ada'i maqbulin wa la taj'alna min ashqa'i matrudin. Allahumma innaka afuwun tuhibbul Allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa alihi wasallam.
Asante, jazakallah khair.